Niseme kwamba JKT ama Jeshi la Kujenga Taifa, kambi zake zote kwa ujumla wake wanafanya kazi nzuri. Tumeona mazao mbalimbali yanayozalishwa na kambi mbalimbali za JKT. Tumeona samani zinazozalishwa kwa maana ya meza, makochi yanayotumika katika maeneo mbalimbali ambayo yanazalishwa kwa kutumia bidhaa ambazo zinapatikana hapa nchini, kwa maana mbao ambazo zinazalishwa hapa nchini, sio mbao zinazokuja kutoka nchi za nje. Kwa hiyo unaona kwamba ni bidhaa ambazo zinazalishwa kwa kutumia bidhaa zetu, lakini zinasaidia katika kuongeza pato kwa wananchi ambao wanazalisha mbao hizo. Lakini huku tumeona wanatoa elimu kwa wakulima kwa kuonyesha mbinu bora za kilimo. Tumeona mahindi, tumeona alizeti, tumeona hata matunda na mboga mboga. Ni maeneo mengi ambacho kimenifariji zaidi, nimefarijika kuona kuwa elimu hii inatolewa bure. Lakini vile vile tumeona ufugaji ambao unafanyika hapa, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, mbuzi wa maziwa na hata kondoo kwa ajili ya nyama. Kwa hiyo mimi niseme kuwa JKT inafanya kazi nzuri ambayo hakika kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza, ni imani yangu kuwa baada ya muda serikali haitakuwa na mzigo tena wa kulisha JKT, kwa sababu watakuwa ni wazalishaji wazuri wa chakula na mazao mengine kwa ajili ya mboga, lakini tumeona hata na mafuta na vifaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi yao wenyewe. Ni fursa kwa vijana wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana wajitahidi, waingie katika sehemu ambazo watapata mafunzo, lakini baada ya kuwa wamepata mafunzo wana fursa nyingi ya kujiajiri katika maeneo mbalimbali, na kwa kufanya hivyo wanaweza kubadili maisha yao, kwa sababu ni kweli kabisa kuwa serikali haiwezi kutoa ajira kwa mtu mmoja mmoja. Parachichi ni fursa, na kama ambavyo tumeona hapa kuna elimu inayotolewa kuwaelimisha jinsi gani ya kufanya kilimo kiwe na tija, kwa maana kuwa kama udongo utaonekana hauna ubora, maafisa kilimo wapo wanaelekeza kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo imani yangu ni kuwa kama wakizingatia hayo mafunzo, fursa zipo nyingi ambazo wakizitumia hakika wanaweza kubadili maisha yao.